Naam, bila shaka mtazamaji, ni karate hizo za siasa za mwaka wa 2022 ambazo zinazidi kuchezwa. Japo tukiachana na hayo na kusonga mbele, ni kwamba Wakenya wanapojiandaa kusherehekea siku ya Pasaka siku ya Ijumaa, kanisa la Katoliki limeomba Wakenya kutatua ugomvi katika jamii kwa njia ya mazungumzo bila ya uhasama. Askofu wa kanisa la Kikatoliki mjini Mombasa, Martin Kivuva, amezungumzia undugu mwema baina ya majirani.
Huku Wakenya wanapojiandaa kuungana na ulimwengu mzima kuanzia siku ya kesho kusherehekea sikukuu ya Pasaka, wameombwa kuzingatia ujirani mwema na kutatua mambo yao bila kutumia uhasama. Ujirani mwema na hali ya watu kuwa na utu baina yao katika jamii ni baadhi ya mambo ambayo askofu wa kanisa la Kikatoliki mjini Mombasa, Martin Kivuva, ametaja siku ya leo, huku akiwaomba Wakenya wote kuzingatia upendo na amani. Kivuva amewataka Wakristo wote na wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu wanapoingia wiki takatifu kuendelea kushikilia imani zao na kutenda wema siku zote, huku akiwaomba Wakenya kuomba Mungu kubariki nchi ya Kenya na mvua kufuatia hali ya ukame ambayo inashuhudiwa sasa nchini.
Na kuombea baraka nchi yetu kipindi hiki, na kuombea wasafiri wanaosafiri, madereva wawe waangalifu, kuombea wale ambao pia wanahitaji msaada wetu, tuwajali na tuwarai kuwasaidia.
Vile vile Kivuva amewataka Wakenya kuungana na kupigana na jinamizi la ufisadi ambalo limerudisha nchi ya Kenya nyuma kiuchumi na hata kimaendeleo.
Utamaduni ambao unafaa kujenga jamii na kujenga watu, kujenga vijana, kujenga kina mama, kujenga maendeleo ni utamaduni wa kusisitiziwa.
Haya yanajiri huku msemaji wa polisi Charles Owino akiahidi kuhakikisha usalama umeimarishwa maeneo tofauti nchini ikiwemo maabadini, sehemu za burudani na mikahawa mikubwa, huku maandalizi ya sherehe za Pasaka zinapoendelea kunoga. Njema Kiboi, KUTV.